Moja.
Jamani, mimi sijui nitamuintroduce vipi,
Ladies and gentlemen, boys and girls,
lakini ni mtu ambaye yani mambo ya ubunifu anayachukulia sana. And in the studio tuko na innovator himself hapa, Morris Mbetsa. Morris, tukirudi kwako wewe, nilikuwa nakuuliza wewe kama mtu ambaye Kenya umemake mark, Nigeria where you were working ukamake mark, at a point China kule,
Tina.
Yeah.
yeah, unatakaje maishani? Ndoto yako kubwa ni gani?
Okay, mimi dream yangu nataka see the way Steve Jobs alimake impact before he left.
Oh yes, true.
Elon Musk chenye anafanya sahi, because he's doing things that people thought they were impossible.
Correct.
Bill Gates. So that is my kabisa kabisa.
The direction though.
Nataka tukue na Elon Musk wetu from Africa. So that because I believe Africa tuko na watu wako na akili, we have people that can do even more than what people from other continent can do. So that is basically what I want.
Nakuuliza vipi, kitu gani ambacho ungependa kubuni? Unafikiri kwamba hapa barani Afrika kingepatikana kingesaidia watu sana? What is this one thing that you would love to create so much?
Okay, oh, so for me, it's not now people know like wanani associate na the passenger drone, but niko na a technology company where we do a lot of technologies in education, in payment systems, in entertainment.
Yes.
So there are a lot of products that hopefully this year tutakuwa tukizintroduce kwa market. So ni vitu vingi sana tuta introduce.
Okay.
Na the passenger drone, I would say that's the biggest project kwa sababu ita revolutionize transport industry.
Okay. Tell us about it. Passengers drone inamaanisha nini? Sisi tunajua drone za video.
So actually ni the same technology, but now it's big.
Yeah.
Okay, let me give you the difference between now the passenger drone or the flying taxi na ndege za kawaida.
Okay.
So ndege first ina need runway ndefu ndio iweze kutake off.
Correct.
Yeah? So haiwezi kutumika within a city. Unajua, for example, if you want to, ukitaka kutumia ndege, let's say unataka kwenda Mombasa, Kisumu, unatumia ndege, yeah? Then helicopter same it's more flexible kushinda ndege, inaweza enda like almost so many places, lakini pia bado haiwezi kutumika kwa city kwa sababu unaona helicopter venye imetengenezwa, the propeller is very big, it's noisy, yeah?
Yeah. Eh.
So now with the passenger drone, they are designed to be low flying, so zinaweza ku fly even above cars.
Yes.
Alafu ziko na so many, like the one we've done, we have a version for six propellers and eight propellers. So kuna redundancy, hata propeller moja ikikatika, zingine zitakupeleka mahali penye unataka kwenda safely. And then it's electronic, sio haitumii mafuta, so it's green. And then it's ni economical kwa sababu you just charge vile una charge simu.
Okay.
Inaenda kwa mbali gani? Ama inaruka kwa mbali gani?
Okay, so the height inaweza enda around, I would say, even 10,000 feet.
Okay.
Yeah, but currently yenye tumetest ni low because of safety, because we are still working on the safety features of the flying taxi. So hatuwezi enda
Nataka kuelewa itakuwa kama matatu ama itakuwa ni kama Uber?
Okay, so okay. So the way it works,
Tena uangusho kwenu, uangusho kwetu.
unaona, okay, kuna kitu ya kwanza venye tukiimplement, tunapata na buildings ziko high, and then on top of that building tuna create like a charging port itakuwa iko hapo. So let's say niko hapa, nataka kwenda Westlands, so nitafungua app, nita request.
Yes.
So nikirequest, kama haiko karibu na mimi, gari ya kawaida itakuja kama vile same kama concept ya Uber, itakuja nichukue nipeleke kwa the nearest building yenye the flying taxi itakuwa iko juu inakungojea. So ukiingia, unaenda juu, unakuta iko ready, inajua we ni nani, iko na profile yako.
Ah.
So unaingia, una click tu start, inajua inataka.
Okay. Niko peke yangu saizi, hakuna dereva.
Hakuna dereva.
Hapo ndo shida.
Hakuna.
Na lengo lako lipo, unataka ikuwe na huduma hapa Kenya kweli?
Kabisa kabisa. Tunataka kwanza, chenye napigania, nataka Nairobi ikuwe the first city in the world to introduce flying taxi. I know Dubai wanakimbia. Actually them they are planning to start in 2020, but I believe if we get the right support from the Kenyan government, we can be able to introduce it as sooner than any other country in the world.
Yeah. Yes. I suppose.
Yeah. And not only introducing it, but introducing it safely.
Oh yeah?
Yeah.
Ada.
Unaruka bwana.
Jamaa utapelekwa kwenyu. Si nini? Usiko tu peke yako kwa nini hiyo ndege.
Alafu sio kusafiri peke yake.
Ehe.
Imagine kuna mafuriko. By the time watu wanatafuta helicopter, Actually, helicopters are very expensive. Even a few people, actually watu kidogo sana Kenya wana own helicopters.
Correct.
But with this technology, quickly unaweza enda pale na iokoe watu kutoka kwa mafuriko. Kuna mali, let's say kuna urgent medical attention inahitajika. Madawa yanatakana kupelekwa kwa sababu a single one can be able to carry up to even 200 kgs. So niambie, kilo 200 hiyo ni chakula yenye inaweza kulisha watu wengi ambao wako stranded mahali.
Okay.
Ambulance. Saa hizi ukiwa mara ngapi unapita Mombasa Road unakuta ambulance imekwama katikati ya magari.
Jama.
So with this technology, within 5 minutes mgonjwa ameshafikishwa kwa hospitali inatakana kufikishwa. So ita revolutionize how people move around.
Morris, kuna vijana sasa hivi wako Egerton, wako JKUAT, wako KU, others are not even in school. Wewe mwenyewe unasema hukwenda school. Let's talk about that.
Kabisa kabisa. Okay, so mi nilimaliza high school, eh. Nilipomaliza nikajoin Kenya Poly I was in Kenya Poly for like 3 months, nika drop out. Na the reason why nilikuwa nafanya electronics engineering.
Kenya Poly ulikuwa unapursue nini? Okay.
Yeah, but nilitoka kwa sababu, okay, kuna kitu nilikuwa nataka kutoka kwa ile course nili enroll and I felt sikuwa, at least now things have improved a bit, but that time hawakuwa, because nikienda shule nilikuwa nataka nipate knowledge yenye sitaki kuwa fundi wa redio, nataka kutengeneza, like I create my own, and I felt it wasn't giving me that. Na nilikuwa mimi ni mtu wa maswali sana, nilikuwa nikiuliza lecturer, tutasoma ili, ananiambia, "Ah, hiyo hatufundishi hapa, hiyo achana nayo." So like I felt I'm in the wrong place. Nikatoka nikaanza kufanya my own research and then Yeah.
Here you are. Okay, sawa.
Haujaingia shule kabisa.
Hapana, sijaingia.
Wale mko msitoke, eh? I'm not saying, we're not encouraging. Unajua unaweza kuona mtu sasa atoke skuli asema yule jamaa.
Ah, yeye mwenyewe hajaingia bwana.
Those who are there.
No. Actually now things have changed. Mimi time nikiwa na saizi naona mambo yamebadilika. At least nilikuwa Kenya Poly 220 209 209 20, 2009, yeah, 209 209 209.
Ilikuwa mwaka gani wakati huo? Yote mambo yalikuwa bado yako sawa kama sasa hivi.
Unaona kitu nitaambia kama uko shule, kitu ya kwanza lazima ujue unataka nini. You understand?
Correct.
Because education ni kutoa tu ujinga. Unaelewa? Ni kutoa tu ujinga, but chenye unataka kufanya kwa maisha yako ni we mwenyewe, unaona? So una utilize chenye una resources zenye unapata kwa any educational institute yenye uko, but then ujiulize maswali, unataka kufanya nini, and then you have to constantly do research. Unafanya research, like vitu nyingi utajifundisha mwenyewe, hautafundishwa shule.
Tuko mbele pamoja.